Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima.
Tumetoka na alama tatu. Tumefurahi kama timu yote nzima kwa sababu tumekuwa na objective ya kutoka na alama tatu.
Chama, tuambie namna ambavyo umefunga goli lako, ulivyopokea pasi, lakini pia unajisikiaje goli pekee la ushindi la kuipa timu yako alama tatu siku hii ya leo? Kuanzia kwenye moment ya goli.
Kwenye moment ya goli kupokea mpira ni lazima ujue nini unataka kufanya, your next move. Kwa hiyo nimekuwa nafikiria kwamba nitashoot mpira, kwa hiyo ndio maana nimechukua touch ya kwanza nimeipeleka kulia ili ni shoot. Na goli sio muhimu sana. Muhimu ni timu imeshinda. Ni vizuri kusaidia timu na kutoka na alama tatu ni muhimu kwenye timu. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tu.
Na unaonaje uwanja sasa huu ambao umecheza na kuondoka na alama tatu muhimu na kuipa pointi timu yako?
Kwa ukweli mimi naona uwanja kama labda wangewapa muda kidogo ili warekebishe zaidi ungekuwa mzuri zaidi, lakini naona kama labda viwanja vimekuwa vichache sasa hivi kwa sababu wamefunga Mkapa na Uhuru Stadium. Kwa hiyo labda waendelee tu kutengeneza. Ni uwanja mzuri, lakini kama upande wa kule hauko mzuri, lakini wakiendelea labda kutengeneza utakuwa nzuri zaidi.
Mmeumaliza mzunguko wa kwanza, tathmini yako kwa hichi ambacho mmekikusanya, alama ambazo mko nazo hivi sasa na nafasi ya pili kwa ufupi.
Tathmini ni nini?
Yaani namna ambavyo umeuona mzunguko wa kwanza kwa mechi zote mlizocheza.
First round nahisi tangu tuanze tulikuwa na makosa kidogo kidogo, lakini naona kama bado tunaendelea kujitafuta na kurekebisha madogo madogo ili tuendelee. Nahisi position ya pili sio mbaya, wametuzidi nahisi na point 4, alama 4 ya. Tutapambana ili tuendelee kuona objective yetu ni kushinda nani ligi. Kwa hiyo sio mbaya, nahisi tuendelee tu kupambana na kurekebisha.
Mashabiki wa Simba unawaambiaje?
Tegemee nini kutoka kwako?
Mashabiki wa Simba
Wategemee nini kutoka kwako?
tegemee mazuri kutoka kwenye timu. Mimi sio shida kama mimi mchezaji tu, lakini kwenye timu nzima nahisi wanategemea mengi na mimi niko kwenye timu, kwa hiyo ni kuhakikisha tu kuwafurahisha kwa sababu na wao wanapenda timu, na kama umeona hata leo mashabiki wamejitokeza wengi. Kwa hiyo muhimu ni kutuombea, kutusapoti na tutaendelea kupambana ili tuwafurahishe nao. They deserve to be happy.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.